Ai, Nuru Maloba Okanga niliapa na bado naapa na kusema hii serikali siwezi support hii serikali. Hata kama Raila Odinga ni baba yangu wa siasa, ni menda wa siasa, lakini nikikumbuka ile kitu ilifanyika Kondele na ile kitu ilifanyika hapa Githurai 45, watu walitumwa pale wakapiga watu marisasi, na ile kitu ilifanyika Kware, haki ya Mungu naanza kulia, haki ya Mungu naanza kulia. Ati saa hii mtu wa Kondele anaimba Ruto na kuna wazazi hawana watoto wao. Mimi nasikia uchungu sana. Mimi kama kijana mdogo nasikia uchungu, nasikia uchungu pale Kondele. Kondele vijana wangapi waliuliwa? Ni wangapi pale Kondele walilalishwa? Tutoke Kondele, Githurai 45 wakati Jenzo alifanya maandamano, ni vijana wangapi waliuliwa pale Githurai 45? Tuache Githurai 45 tukuje hapa Kware. Wamama wamepatikana hawana matiti, hawana sehemu nyeti, hawana mashingo kwa hii government. Tuache hapa tuende kwa parliament kwenyewe, watu wangapi waliuliwa? Alafu mimi niambie Nuru Okanga ati kwa sababu baba ameingia kwa serikali ati pia mimi nianze kusifu Ruto. My friend, mimi mwanaume nasemanga nitakufia nje. Siwezi support hii government. Walai. I swear, walai. Mimi siwadanganyi. Siwadanganyi. Wananiambia ati mimi niko na madharau. Ati mahali baba anasema left, niende left. Kwani mimi ni mtoto? Mimi ni mtoto. Mimi sio TV na kontroliwa na remote. Mimi sio mtoto wa CBC. Mwalimu ananiambia enda ulete mayai, naenda kuleta. Mimi ni mzazi na nalipa school fees. Ile uchungu naona kwa school fees ndio ninaona uchungu kwa hii serikali ya Ruto. Kila mahali imeharibika. Wanadanganya ati SHA inafanya kazi. Wamama wanalia, wanaenda kuzaa, SHA inagwama. Unapea mtoto bibi mimba, anaenda anazaa, tena unaenda kununua mtoto kwa hospitali 10,000. Basi hizo spam tutakuwa tunamwaga nje. Juu kuna Mungu hakukuwa mjinga akasema ukiwa tajiri atakupea mtoto mmoja, na maskini ukipinduka mimba, unapinduka mimba, unapinduka mimba. Kwa sababu chakula yetu ni wanawake. Chakula ya mtu wa chini ni mwanamke. Ukilala hivi tu hours, ukiamuka hivi iko ndani. Ukilala hivi ukiamuka hivi iko ndani. Tajiri yeye hana haja ya mwanamke. Na ndio unaona sisi tunakula mabibi ya matajiri. Tunawakula mbaya sana. Kwa sababu tajiri akiingia kwa nyumba, mara anafikiria cooperative aliweka pesa, mara sijui Equity, mara sijui wapi, mara sijui ameweka dollars ngapi, mara ati akisikia cooperative imegongwa kidogo anashtuka, anafikiria pesa yake imeibiwa. Mimi hata sina kwa account ya M-Pesa, nagonga kugonga, nikishika nashika 2 hours, nauma. Ndafikiria nini? Tajiri anafikiria pesa na tajiri anafikiria ameweka sijui baa wapi, sijui ameweka wapi. Mimi hakuna kitu nafikiria, nafikiria tu kuzaa. Ile nimepata leo ni kule, nisipopata nilale. So tuko na shida Kenya. Ati mimi nipeane mimba kwa bibi, bibi abebe mimba miezi 9, akienda hospitali amezaa, tena naenda kununua mtoto 10,000. Ai, nyinyi hamuoni hii maisha ni ngumu? So hii serikali imeharibika kila mahali. Upande wa education ni mbaya, afya ni mbaya. Nimeona madaktari wa Kakamega wamesema wanaenda mgomo. Nyinyi gomeni tu. Mimi sina asili. Watu wananipigia wanasema ongelea mambo ya madaktari ya Kakamega. Nyinyi ni wazuri, but mimi sio daktari. Na mimi hakuna mahali nahusika kulipa watu mshahara. Kuna mahali mmesikia mimi nalipa watu mshahara? Nyinyi gomeni. Hata mkitaka mgome miezi 5, mimi sina haja. Mimi nikigonjeka na kunywa dawa ya Masai. Natwanga hii mavinzo na kunywa, napona. Ama nanunua ndimu, na tafuna na hiyo maganda ya juu, niko sawa. Nyinyi madaktari gomeni tu. Na mimi nilisema nyinyi madaktari ndio mnacheza na hao viongozi. Kiongozi akikuja kwa hospitali kama ni mgonjwa, mwandikie shindano, enda kwa fridge, dunga maji, usidunge yeye dawa. Toa maji, dunga yeye akufe. Hawa viongozi ndio wanafanya unakaa hiyo maisha. Juu ukidungwa maji huwezi pona. Maji, dunga kwa mzizi maji.
Amegonjeka kama kiongozi, amekuja kwa hospitali, umeenda kumhudumia, tena unacheza tu na yeye, unamwandikia dawa mzuri, dunga yeye maji kufia huko mbele, kwani iko nini? Kama watu wanaleta shida, na mimi najua kuna wakubwa hao wa madaktari hapo juu. Sasa saa hii ndio wanaenda kukula hongo, wataitwa kwa meza, wanakula hongo, wanadanganya madaktari ati tumeelewana, rudi tu kazi. Nyinyi madaktari mi wa Kakamega mkigoma, baraza akiita wakubwa, pia nyinyi mkue kwa hiyo meza. Raundi hakuna muende peke yenu, ati wakina sijui wakina Seth ndio wakubwa wa madaktari. Seth anaitwa Seth, mkubwa wa madaktari si ni Seth? Seth Panyako. Haya, Seth Panyako ndio mjinga mwingine. Sasa yeye anapiga mdomo kaka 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 na kizungu yenye haina hata mbele na nyuma. Anaitwa kwa ofisi, anapewa pesa, anakuja kudanganya madaktari ati tumeshaelewana. Nikupate Seth Panyako wewe, kumbafu. Lazima uheshimu pia madaktari. Alafu pia madaktari inafaa mgome. Mtu mwenye alipata C minor ya mwanamke anawaongoza aje? Mtu kama Duale. Mtihani ya standard 8 Duale hakufanya. Duale hakufanya mtihani ya 8. Kwani Garissa kuna mtu amefanya mtihani ya 8? Duale anatoka kule Garissa kule mwisho kwa mpaka ya Ethiopia. Hata Duale si Mkenya. Huyu mtu ni Muethiopia. Alikimbia wakati aliiba ng'ombe kule Ethiopia, akakimbilia hapa Somali. Hatujui details zake. Ati ndio ameyosimamia kuwa mkubwa wa madaktari. Na mtu mtihani ya standard 8 akiwa class 2, marks yenye alipata mingi ni 90 kwa pepa karibu 6. Mimi nataka niambie nyinyi madaktari mgome. Na mimi naongeanga ukweli na nitabaki kuongea ukweli. Hawa maaskari wengi wao wamenunua mafuta ya taa imeisha kwa maduka, wanateseka, hawana hata magasi kwa manyumba zao. Na unasema ati uko na krauni, wewe ni serikali. Serikali na mimi nakushinda.